Asante. Kwa majina naitwa Sabato Amos Marwa, ni mwenyekiti wa mtaa Sabasaba ndani ya kata ya Sabasaba. Siku ya leo nimekuja hapa na katibu wa Matiko Foundation kuweza kuwaletea wanafunzi wa shule tatu za msingi Sabasaba, Mapinduzi na Azimio mipira ya miguu. Waliniomba walimu, walikuwa wana changamoto ya mipira hiyo. Nimeshirikishana na katibu wa Mheshimiwa Matiko na leo tumekabidhi mipira hii.
Asante. Kwa majina anaitwa Peter Magwi Michael, ni katibu wa taasisi ya Matiko Foundation ambayo mkurugenzi wake ni Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Kama ambavyo mnaona ndugu waandishi wa habari hapa viwanja hivi vya mpira wa Serengeti, leo zimekusanyika shule nne kwa maana ya Mapinduzi, Azimio, Sabasaba pamoja na Msatili, yakiwa ni maandalizi kwa ajili ya mashindano ya UMITASHUMITA. Kama tunavyoona, ina maana leo wamekuja kutafuta timu ya kata hii kwa maana ya hii zoni kwenda kushindana na hizo zoni zingine ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime. Kama ambavyo mmepata kuona, watoto hawa ama shule hizi zina changamoto sana za vifaa vya michezo. Leo asubuhi nilipokea barua kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa wa Sabasaba ndugu Sabato Amos Marwa akiwa anaomba mipira kwa ajili ya watoto hawa ambao wamekuja hapa kufanya mashindano haya kutafuta timu yao ya kata. Kwa hiyo tuliamua, kwa sababu imekuwa ni kwa uharaka sana, kuwapatia mipira mitatu ya football, lakini hii ni kwa kuanzia tu. Siku za mbele kidogo hapo tutawaletea vifaa vingine vya michezo kama ulivyosikia mwenyekiti alivyosema. Niseme tu kwamba haya ni maandalizi ya UMITASHUMITA kuelekea kupata timu ya halmashauri ya mji wa Tarime. Lakini tofauti na timu ya halmashauri ya mji wa Tarime, mashindano haya ya UMITASHUMITA pamoja na UMISETA kimkoa, kwa maana ya mkoa wa Mara, mwaka huu yanafanyika hapa halmashauri ya mji wa Tarime pale shule ya sekondari Tarime. Kwa hiyo kuna maandalizi ambayo yanaendelea kule kwa ajili ya kupokea hizo timu kutoka halmashauri zingine zitakazokuja kuweka kambi hapa Tarime mjini. Sisi kama Matiko Foundation kwa kupitia Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko hatujawa nyuma, tumeendelea kushirikiana na timu ya maandalizi ya Tarime Sekondari na ya kimkoa kwa ujumla, kwa maana ya kwamba katika maandalizi ya pale Tarime Sekondari kurekebisha viwanja vya michezo ikiwa hususani ule uwanja wa basketi, taasisi ya Matiko Foundation tumeweza kuchangia takriban shilingi milioni 5 ambayo nilikwenda na kuikabidhi pale Tarime Sekondari. Kwa hiyo tunaamini maandalizi haya ambayo sisi kama wadau wa michezo, wadau wa maendeleo ndani ya mji wa Tarime tunakuwa ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba halmashauri yetu ya mji wa Tarime inafanya vizuri katika michezo. Ukizingatia kwamba katika mashindano haya itajumuisha michezo mingi, na ukiangalia halmashauri zingine kwa mfano kama Serengeti, halmashauri ya Bunda, wao huwa wanaanza mapema sana na huwa inawasaidia kuondoka na vikombe vingi sana katika mashindano haya ya UMITASHUMITA pamoja na UMISETA. Tunaamini kabisa katika awamu hii mwaka huu, kwa sababu yanafanyikia hapa nyumbani, tutakuwa na maandalizi ya kutosha, timu zenye uwezo kuondoka na vikombe vingi kuliko halmashauri zingine ndani ya mkoa wetu wa Mara. Hivyo basi nitumie nafasi hii pia kuwaomba na kuwaalika wadau wengine wa michezo ambao watafikiwa na walimu, watafikiwa na kamati hizi za maandalizi, waweze kutoa ushirikiano wa kutosha kuchangia pale ambapo wataweza, ili kusudi maandalizi haya na michezo hii itakapokuja kufanyika, basi halmashauri ya mji wa Tarime tuwe tumefanya maandalizi ambayo ni ya kufana kweli kweli, na wilaya zingine zitakapokuja Tarime ziondoke zikisema kweli tumekwenda kushiriki mashindano ya kimkoa ambayo yamekuwa ni ya utofauti kabisa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lucas Bahati Moses, ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Azimio. Tuko hapa katika tukio la kuandaa timu ya kata UMITASHUMTA, na kwa leo tumetembelewa na ugeni mkubwa kutoka katika ofisi ya Matiko Foundation ambao wametutembelea kutupatia misaada ya mipira kwa ajili ya maandalizi ya UMITASHUMITA katika kata ya Sabasaba. Kwa namna hiyo basi nipende kutoa shukrani kwa niaba ya walimu wakuu wa shule za msingi za Azimio, Mapinduzi pamoja na Sabasaba Kwa kifupi tukijiita shule za hamasa kwa maana ya Azimio, Mapinduzi na Sabasaba. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kabisa kwa mwenyekiti wa mtaa wa Sabasaba ambaye amekuwa ni mdau namba moja katika mtaa wetu wa Sabasaba na akiwa kama mlezi wa shule hizi za Azimio, Mapinduzi na Sabasaba. Tulikuwa na upungufu wa vifaa hivi vya michezo, lakini leo baada ya kupata taarifa tu tumeletewa na tumekabidhiwa mipira mitatu kwa ajili ya shule za msingi Mapinduzi, Azimio na Sabasaba. Lakini pia nipende kutoa shukrani za dhati kwa mdau wetu mwingine wa michezo, mbunge wetu viti maalum katika mkoa wa Mara, Mheshimiwa ndugu Esther Matiko, kwa jitihada zake yeye pia kama mdau wa michezo ametuwezesha leo tunajisikia tuko vizuri kwa ajili ya vifaa hivi vya michezo. Shukrani hizi zimwendee, na nikimwomba katibu wake wa Matiko Foundation azifikishe salamu hizi kwa mbunge wetu wa viti maalum ndugu Esther Matiko.
Kwa majina naitwa Consolata Agati Charles, nasoma shule ya msingi darasa la 6. Nipo hapa mbeleni kwa niaba ya kumshukuru mwenyekiti na Matiko Foundation kwa kuweza kutupatia mpira ya michezo, na pia tunamwahidi kuwa tutamwangusha, tutajenga timu nzuri ya shule na pia asante sana, tunamshukuru. Shukrani hizi ziende kwake kwa kuweza kutuahidi jezi na mpira wa netball. Asante.